Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, ni kipenga cha mtaa. Bila shaka utakuwa umemisi kweli kweli kusikia tambo za mashabiki mtaani, wana nini cha kusema kuhusiana na timu zao hizi, vilabu vyetu vya hapa Tanzania. Nitakukumbusha tu kesho ni mchezo wa ligi kuu ya NBC ambako Young Africans anakwenda kukutana na Namungo FC katika dimba la Azam Complex Chamazi. Niko mtaani hapa nakuja kuzungumza na mashabiki kwa upande wao, wana lipi la kuzungumza kuelekea katika mchezo huo, mchezo wa ligi kuu ambako wanaruangwa wao pia wamejipanga kuhakikisha wanachukua alama tatu muhimu. Mambo vipi?
Mambo poa, habari yako?
Mzima mzima.
Mzima kabisa.
Bila shaka unafahamu michezo iliyopita hapa, Young Africans ilikutana na Al Merrikh, lakini pia Simba ilikutana na Power Dynamos. Nini hasa ambacho umekiona katika michezo hii miwili kabla kuelekea katika ligi?
Michezo miwili, kitu ambacho nimekigundua na nimekiona ni kwamba Simba wamevuna walicho, naanza na upande wa Simba, wamevuna walichokipanda, wamekwenda kupambana na mwisho wa siku tumeona kile ambacho wamejiandaa wao ndo kile, na pia kwa upande wa pili tumeona kile ambacho wao walikuwa wamekiandaa na wanakitarajia na ndo wamevuna katika design ile. Ya mara nyingi kwamba unachopanda ndo unachovuna, kwamba Simba ametoka draw baada ya juhudi nyingi na maandalizi makubwa.
Kwa hiyo
Yanga wamepata ushindi baada ya juhudi nyingi na maandalizi makubwa, na tumeona ile support ambayo imepatikana kule. Ukiangalia upande wa pili wa uwanja, lazima pawepo na sapoti kubwa nje ya uwanja, kwa maana ya mashabiki. Wale jamaa wameenda kutia chachu ya wale mabwana kushinda pale.
Power Dynamos hao.
Tunaongea mambo mawili hapa. Tumezungumzia Simba na Yanga kwamba mechi zao zimekuwaje, kwamba nimezungumza upande wa kwanza wa wekundu wa Msimbazi wamevuna walichopanda, na upande wa pili wa wananchi wamevuna walichopanda.
Ndio.
Lakini tukiangalia ile vibe, sio vibration, tukiangalia vibe ni kwamba Yanga tuliama, na usije ukaangalia ile rangi iliyovaa ukasema labda mimi Msimbazi sana. Hapana, mimi ni mwananchi asilia.
Wewe ni mwananchi? Ndio. Kwa maana hiyo Young Africans mlistahili kukipata kile ambacho mlikipata katika uwanja ule wa Kigali Pele.
Sisi kama Yanga Africans, ukiangalia ile mobilization inayofanywa na Yanga Africa kushinda pale ni haki yetu. Alafu nikukumbushe tu kwamba wale El Merreikh sio timu ndogo na sio timu ya mzaa, ila ni timu kubwa tumekwenda kupambana nayo, lakini watu wanabeza. Mara ya mwisho nakumbuka katika kumbukumbu zangu, wale mabwana walitufunga sisi katika mashindano makubwa tu uwanja wa Taifa, tena kwa penati. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nikikumbuka zile kumbukumbu zangu kwamba tulichokifanya pale ni sahihi, ni kwa sababu El Merreikh washawahi kuja kutufunga sisi uwanja wa Taifa pale miaka ya 80 huko. Yeah.
Kwa maana hiyo Young Africans unaiona wapi katika michuano hii ya klabu bingwa?
Kusema ule ukweli, umeniuliza swali gumu sana kulijibu, maana huo ni utabiri, labda sio kama siamini, ni utabiri mkubwa.
Kwa maana hauiamini timu yako?
Mfano labda marehemu Sheikh Hussein angekuwepo ndio angekuwa anaweza kutabiri vitu kama hivyo, lakini Yanga wanavuna wanachopanda. Maandalizi mazuri, timu mzuri, uongozi mzuri, tunafika pale.
Ligi imekuwa ya moto kweli kweli, tunaona timu kama Mashujaa nao wamekuja wakiwa na kasi kubwa kweli kweli. Young Africans, nini hasa kama mashabiki, malengo yenu, mikakati yenu katika kuhakikisha mnakuwa vinara kama msimu uliopita?
Sisi tunahakikisha kwamba hatuchoki, jambo la kwanza. Ukichoka umefeli. Yes. Kwa hiyo kile kilichoandaliwa na washabiki wa Yanga kwa timu yao, yani shabiki kazi yake ni kushangilia sana. Shabiki kazi yake ni kuzomea pale pabaya, na shabiki kazi yake ni kushangilia pale pazuri. Kwa hiyo sisi ni sapoti moja kwa moja.
Matumaini yako ni yapi katika mchezo wa kesho ambako mnakwenda kukutana na Namungo FC?
Sisi Yanga hatuwezi kusema tunaenda kukutana na timu kibonde, hapana, sio kweli. Namungo sio timu kibonde na inapewa heshima zote, haswa hata huko kambini ambako wako watu ambao wanajiandaa kwenda kucheza uwanjani, wanajua nini wanakwenda kufanya. Tukielewa kwamba Namungo ni timu mzuri na ina kocha mzuri ambaye sisi wenyewe ametoka kwetu. Umeelewa vizuri? Cedric Kaze, bonge la kocha.
Lakini sasa hivi kwa upande mwingine hamuoni kama haiwapi hofu hiyo kwamba anaijua vizuri timu yenu?
Nina hofu kwa mpinzani ipo. Huwezi kumwamini mpinzani wako hata siku hii moja. Lazima tujilinde kadri inavyowezekana.
Na tutaingia pale na tutafanya kile ambacho tunakitarajia, lakini tunakwenda kwa heshima kubwa sana ya kimpira. Tunamheshimisha Kaze kama ndugu yetu, lakini katika kazi hakuna undugu. Tunapotafuta ushindi sisi hakuna undugu. Kwa hiyo Kaze tunampa big up kwamba ni kocha ambaye amedumu Tanzania kwa kuifundisha Yanga, akaondoka na karudi, amekuja Yanga tena na sasa hivi amechukuliwa na timu ya Namungo. Tunaiheshimia Namungo kama Namungo na sisi Yanga tutabaki kama Yanga.
Niambie mchezaji gani ambaye unatamani kumshuhudia kesho?
Ase natamani kuona wachezaji wote, ile first 11 ya Yanga yote, na sasa hivi huwezi kutaja kwamba first 11 ni nani, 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 nani. Gamondi ametutengenezea kitu ambacho watu hatukitarajii kwa wakati wote. Kwa hiyo tutarajie mazuri tu kwamba atakayepangwa ndo huyo huyo.
Kipenzi chako wewe, mchezaji gani kipenzi chako pale Yanga?
Inabidi nicheke sana ninapokuambia kipenzi, mimi napenda Young Africans na sio mpenzi wa mtu fulani. Umeelewa eh? Ila kadri Yanga inavyokwenda ndio baadaye tunaweza tukachuja.
Sasa kuna ile kwamba mimi bwana huyu mimi asipocheza bwana huyu mimi naona mpira hauna ladha kabisa.
Kiukweli tafsiri ya kocha wetu jinsi anavyotaka timu yake iwe,
Sasa mbona unapeka kwa kocha?
yeye ndo anapanga timu.
Mimi nataka uniambie wewe mchezaji wako ambaye unasema bwana mimi hapa huyu jamaa asipocheza hapa naona mpira hauna ladha kabisa.
Kiukweli, yani kiukweli kutaja mchezaji ambaye ni kinara kwangu katika Yanga nashindwa kumtaja kwa sababu wote sasa hivi wananifurahisha.
Unashindwa kumtaja. Unawakubali wote.
Wote wananifurahisha.
Basi sisi kama Manara TV tunasema ngoja tuangalie mchezo utakuwaje na utamalizikaje.
Yeah. Yeah.
Kazi yangu mimi ni kuzungumza na mashabiki kwa kile ambacho wanakiona ama wanatamani kukishuhudia katika michuano hii ya Ligi Kuu ya Mabingwa Soka Tanzania Bara. Lakini pia michuano ya CAF Confederation Cup imeshakwisha kuanza. Niko na shabiki, nitakukumbusha kesho ni mchezo wa Ligi Kuu ambako Young Africans anakwenda kukutana na Namungo FC. Nini hasa kama mashabiki matamanio yao katika mchezo huo? Je, Namungo FC ataweza kupindua ama kutafuna mfupa wa Young Africans ikiwa Young Africans wamejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu muhimu katika dimba la Azam Complex Chamazi? Mambo vipi?
Poa, vipi sasa?
Mzima?
Mimi mzima.
Bwana, kwanza hongereni.
Asante sana.
Tumeona mmepiga mbungi kweli kweli katika uwanja wa Pele Kigali.
Asante sana dadangu.
Mnakwenda kukutana na Namungo FC, mmejipangaje kama mashabiki katika mchezo huo?
Sisi tumejipanga vizuri. Kwanza tunamheshimu Namungo kama ni mchezaji wa ligi kuu. Kwanza tunampongeza bwana kazi yupo pale, lakini tunachoamini sisi kesho tunakuchukua alama tatu.
Alama tatu.
Alama tatu na kukaa kileleni. Kwanza nashukuru sana kuwepo kule Namungo Cedric Kaze. Kwanza alitamani kwamba awe kocha mkuu wa Young Africa, watu wakamwambia kwamba huna uwezo. Sasa kesho ndio tukumzilishia kwamba ule uongozi uliokuhitaji wewe kwa Young Africa huna nafasi, na kumpiga kesho nguzo tano. Nguzo tano yani.
Namungo nimezungumza nao leo, afisa habari wa Namungo FC Kindamba amezungumza kwamba Young Africans bwana, nyinyi kazi yenu ni kupiga piga maneno, lakini kesho tutashuhudia boli ikitembea.
Sasa naomba kwamba atembeze boli afu na mimi nitamtembezea yani. Tutatembezeana boli yani. Tutatembezeana boli lakini mwisho wa mwisho kabisa yani. Mimi nachukua pointi 3 na magoli yasiyopungua 4.
Nani ambaye atakwenda kuwainua mashabiki wa Young Africans katika dimba la Azam Complex?
Mimi nafikiri wewe mwenyewe unajua tu.
Mimi sijui bwana.
Yao yupo pale.
Yao.
Mzize yupo pale.
Mzize.
Kama kawaida zee wa vichwa yumo pale.
Nani huyo?
Wewe mwenyewe si unamjua bwana.
Hebu waambie watazamaji wa Manara TV hapo wanataka kumfahamu nani huyo? Kacheka sana bwana.
Aya. Basi nishamaliza kazi.
Ushamaliza? Mbona kama umetaja goli mbili hapo?
Nishawaua tayari. Hamna tatu kabisa yani. Shataja tatu.
Okay, tuambie kwa performance ya wachezaji katika mchezo uliopita dhidi ya Al Merrikh, nini hasa umekichukua kama shabiki?
Mimi nimechukulia kama kawaida tu kwa sababu wachezaji walipambana. Bahati walioipata au riziki tulioipata ndio lile. Kipindi cha kwanza wale jamaa walicheza kwa umakini na sisi tulicheza kwa kuangalia wale. Baadaye tulivyojua kwamba nafasi yao ndio hii hapa, kwamba uwezo wao uko hapa, na sisi tukatumia nafasi hiyo tukaenda kuwapigia mpira wetu wa kuforce mpaka tukafikia kupata ushindi ule pale tuliopata.
Kwa upande wako ligi unaionaje?
Ligi ya Tanzania ni ngumu. Yaani ligi kiujumla ni ngumu.
Kuna mashujaa wako pale katika wamekaa pale katika msimamo wa ligi.
Kesho ndo wenye ligi ndo washakuja tayari kutoka safarini washakuja.
Wandewa.
Kesho ndo kawaida yetu na kauli mbiu yetu sisi tunaijua wewe.
Kauli mbiu yetu nakumbuka siku nilikuambia yani.
Hem, niambie bwana.
Mpaka tukibadilisha slogan hiyo utajua tu mwenyewe.
Ipi hiyo? Hem, nikumbushe. Hebu wakumbushe watazamaji wa Manara TV.
Aya.
Ni ile ile burudani nje ndani au kuna nyingine?
Aya. Ndio ile ile tu. Yani sisi tukibadilisha slogan yetu utaona tunaelekea sehemu nyingine, lakini slogan yetu si ile ile, nje ndani yani.
Ile ile.
Nje ndani yani.
Unawaambiaje Namungo?
Namungo naambia kwamba kesho wakae mkao wa kipigo tu.
Watachezea ngapi umeniambia?
4 wachezea 4.
Huyo alikuwa ni shabiki wa Young Africans, ameweza kuzungumza kwa namna ambavyo anaona mchezo utakavyokwenda kuwa. Bwana, mimi sijui mchezo utakuwaje, lakini ngoja niongee na mashabiki hapa, wao watanipa tathmini nzima ya mchezo. Habari?
Safi, vipi yale?
Salama kabisa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yaani Yanga kindakindaki, babangu Yanga, mamangu Yanga, wadogo zangu wote Yanga, familia yangu yani yote, yani kasoro mtoto wangu wa kiume tu ndio Simba.
Hebu tusogee huku kwanza. Umeniambia wewe ni Yanga, baba Yanga, mama Yanga, watoto wako Yanga.
Kasoro mwanangu wa kiume tu ndo kabadilika kawa Simba.
Bwana. Kwa nini kawa Simba sasa?
Sijui hii mama yake kamfuata mama Kamfuata mama yake.
yake. Apate urithi. Bwana, kesho mnakwenda kukutana na Namungo. Vipi kwa upande wako?
Namungo watoto wadogo tu.
Watoto wadogo?
Sana.
Kwa kukiwasha kote kule.
Yaani na watoto wadogo sana.
Nini ambacho kinafanya muone Namungo watoto wadogo?
Kwanza Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea. Wewe mwenyewe unamjua.
Hebu nikwambie chomekea utachomekea?
Mimi?
Kwa sababu ya Max tu ni. Chomekea basi, chomekea.
Acha bwana, acha nichomekee kwanza. Ngoja nichomekee.
Mashabiki wa Young Africans wanasema daima mbele nyuma mwiko. Ndivyo hivyo hivyo kwa upande wa Max, kuchomekea kwenda mbele. Kama ambavyo unashuhudia bwana amechomekea huyu.
Mimi nachomekea kama Max Nzengeli. Yule anaitwa waziri asiyokuwa na wizara maalumu.
Waziri
asiyokuwa na wizara maalumu, popote pale ukimtuma anakwenda.
Ndio, tuliona tulishuhudia mlicheza na Al Merrikh, lakini pia watani zenu Simba siku hiyo hiyo walikuwa na mchezo dhidi ya Power Dynamos.
Zote nimeziona.
Umeziona. Umevionaje vilabu hivi vya Simba na Yanga?
Simba mbadilishe kocha. Simba badilishe kocha. Hamna kocha.
Kwa nini wabadilishe kocha?
Hamna kocha mule, kocha muoga.
Umeangalia vigezo gani mpaka unasema
kocha hawi muoga kiasi kile? Mimi nimecheza mpira. Daraja la kwanza sijafika ligi kuu, lakini ligi daraja la tatu hizi nimecheza.
Mmeonekana Young Africans kutamba sana. Nini hasa ambacho kinawapa?
Sio kutamba, tunaendelea kutamba.
Lakini wapinzani wenu nao pia wamejipanga kuhakikisha kwamba wanautafuna mfupa wa Young Africans.
Wapinzani gani kwanza unamuona Tanzania hii?
Wapinzani wenu wote waliokuwa kwenye ligi. Wote.
Hakuna.
Hata Namungo ujue nimeongea nao leo. Namungo bwana wanasema nyinyi, yani kesho afe kipa afe beki.
Nisikilize kwa makini. Yaani katika ligi ile mwana anacheza mpira mtu mmoja tu.
Nani huyo?
Tabora.
Nani?
Tabora Boys.
Tabora Boys.
Tabora ile kidogo nimeona kama Mashujaa
Mashujaa je? ndio vinara wa ligi.
Sasa Mashujaa siku hao walifunga wewe mnyama tu.
Kesho mnafunga ngapi?
Kesho. Kesho amekosa, yani tumewakosa sita.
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 Nani anafunga sita?
Max Nzengeli.
Bwana sita ujue sio mchezo bwana.
Nakwambia hivi. Dada. Unaiona hii?
10,000.
Na Hii.
kuonyeshe. 10,000.
Sita.
Sita nani na nani? Umeniambia Max tu hapo.
Max wa Max anaingia kambani. Mzize.
Mzize.
Warid. Aucho.
Daktari wa mpira.
Morocco akipiga kule cross, Ocho anapiga kichwa ndani kambani. La kwanza hilo. La pili anapiga mwenyewe mzee wa kuchomekea kama mimi.
Max Mpia Nzengeli.
Waziri umwambie waziri asiyokuwa na wizara maalum.
Ndio Max
pale.
Namungo wataweza kweli kwa bato hili ambalo umetuonyesha hapa?
Unajua wewe si mkute
Kuna Kichuya pale, kuna Erasto, kuna Munish. Utaweza?
Wao watoto Namungo amecheza mpira toka miaka hiyo mpaka leo anacheza. Sasa Yanga pale nani?
Bwana unawaambiaje wale waliokuwa wanasema bwana Young Africans nyinyi nyinyi ni maneno maneno tu?
Kwa hiyo vitendo havioni.
Unawaambiaje wapinzani wenu sasa?
Mpinzani gani?
Simba nao wako vizuri ujue.
Simba waache maneno, wacheze mpira, wamwache kocha, wanchukue hata Nabi akae pale, tuwape Nabi sasa hivi.
Kwa hiyo unawaambiaje Simba?
Simba wabadilishe kocha kila.
Wabadilishe kocha.
Sana.
Kwa upande wa magolikipa?
Goalkeeper labda amweke nani Manula.
Ali Salim.
Ali Salim hamna kitu mule, mtoto mdogo yule, hamna kitu.
Kwa mpaka sasa hivi na kwa kusema Simba wanajitafuta.
Wanajitafuta kwa kipa.
Bwana mashabiki bwana, hizo ni tambo zao kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ambako Young Africans anakwenda kukutana na Namungo FC katika dimba la Azam Complex Chamazi. Bila shaka umeweza kuwasikia mashabiki kwa namna ambavyo wanatamani mchezo huo upigwe hata leo. Mimi sijui mchezo utakuwaje na utamalizikaje. Endelea kusalia nasi hapa Manara TV mpaka wakati mwingine.